Mke wangu,
Tabe mume wangu.
mimi naona kuna kitu leo inabidi tuongee au nikwambie. Unajua jana usiku sikulala kabisa, yaani mimi nilikuwa na mawazo, na kikubwa zaidi kilichonifanyisha mimi mpaka kuwaza hivi, unajua Afrika si ndoa yetu mpaka sasa miaka kama 6 na hatujabahatika kupata mtoto. Na mimi kikubwa zaidi kinachonishangaza na kuniumiza kichwa kuona marafiki zangu nilosoma nao na nisiosoma nao, wadogo zangu tena wengine mwazidi miaka hata 6, wengine hadi 7, lakini wao wana watoto. Mimi mtoto sina. Yaani nimekuwa ni mtu wa kung'ang'aa sharubu tu. Eh? I say, yani kitu ambacho mimi kinaniumiza kweli kweli yani.
Ila mume wangu, wenyewe waga wanasema kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Sasa leo hii unakuja unaongea, ni haki yako kuongea hivi, ila elewa na mimi pia unaniumiza moyo wangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia napenda niitwe mama, napenda niwe na mtoto, na furaha yangu pale unaporudi kazini, mtoto wangu anaposhangilia baba anarudi. Kwani mimi sipendi?
Hizo hadithi zako mimi nishazichoka. Yaani angalau sasa hivi hapo ningekuwa hata na kamimba labda kama mwezi mmoja, angalau mimi ningepata hamasa. Najua kabisa muda fulani au mwezi fulani kwa maana mimi nitaitwa baba. Eh? Lakini mpaka sasa hivi hauna hata dalili ya mimba. Na isitoshe zaidi ushahangaika sehemu mbalimbali, ikiwemo kwa waganga, kwa mashehe, kwa mapadri, yani mpaka tumechoka. Eh, hakuna cha mimba, hakuna cha nini. Yaani tunaendelea tu kukaa kaa tu hivi yani. Yaani mpaka mimi nikitokea barabarani muda mwingine huko nakuwa napata aibu. Yaani nazomewa kabisa, huyo, huyo, huyo. Ah, mimi nakuwa inaniuma. Mkewe azai huyo, mkewe azai huyo. Sasa mpaka lini? Vitu kama hivi, eh? Kweli mimi kuzomewa na watoto wadogo tena wengine ni mwazidi miaka kibao. Eh?